Moja ya stori ambazo zinazungumzwa sana sasa hivi kwenye mitandao ni ikiwemo kifo cha The King of Mugithi ambaye anafahamika kama Mighty Salim ambaye alifariki Jumapili hii mnamo tarehe 24 mwezi Januari mwaka wa 2021, 2021. Kifo chake kilitangazwa jioni majira ya saa 1 hivi ndivyo kwanza mimi nilipata zile habari. Niliingia kwenye Facebook na kupata host wa Inooro Radio ambaye ni Jeff Kuria ambaye alikuwa ameshare ujumbe, amepost picha yake na alichokiandika ni, tasoma na Kikuyu alafu ni translate kwa Kiswahili. Alichokiandika ni mwini wa Mugithi Mighty Salim nĩahurũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa ndaci ya kũririkana mũrũ wa nyina Salim Junior. Huruka ũhoro Njuguna Mũnjirũ. Yaani mwimbaji wa Mugithi Mighty Salim amepumzika siku moja baada ya siku ya kumkumbuka nduguye ambaye ni Salim Junior. Lala salama Njuguna Munjiru. Alright, Salim Junior ni nduguye ambaye alifariki miaka 5 iliyopita na pia alikuwa ni mwimbaji. Nadhani hii ni familia ya waimbaji, sababu kulikuwa na Salim, kukawa na Salim Junior, kukawa na Mighty Salim, sasa hivi kuna Salim Young, kuna Sarafina Salim. Yaani wamebarikiwa sana. Hiki ni kifo ambacho kwa kweli Wakenya wengi kiliwashtua sana. Wasanii maarufu wengi waliweza kusimama na familia yao. Na pia politicians ambao ikiwemo Deputy President William Ruto ambaye pia alishare huu ujumbe na katika akaunti yake ya Facebook na kusimama na familia. Huenda basi naibu wa rais atahudhuria mazishi ambayo atafanyika wiki ijayo, sijafahamu siku bado. Alright, naibu wa rais alichokiandika ni Timothy Njuguna Mighty Salim was a creative and a talented musician with a melodious voice that made his songs outstanding through his numbers and wonderful performances. Mighty Salim charmed Mugithi lovers with his guitar and lyrical mastery. We will miss his resilience and focus our thoughts and prayers to the family, their loved ones and Mugithi fans at this sorrowful time. Rest in peace. Huo ni ujumbe wa naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto ambaye aliweza kuandika huo ujumbe na kumwona familia ambayo ni ya Mighty Salim. Wakenya wengi kwenye mitandao mpaka sasa hivi wanaendelea kumzungumza sana Mighty Salim kama mtu ambaye alikuwa mcha Mungu, mtu ambaye alikuwa ni mwandishi mzuri. Na kati ya vitu ambazo babake aliweza kufanyiwa interview na Kameme, na sijui ni babake lakini anaitwa Salim ambaye aliweza kuzungumza pia kuhusu Mighty Salim na akadai kwamba alikuwa ni mtoto mzuri ambaye alikuwa mtiifu sana, mwenye bidii, mpenda familia, mpenda watu, mpenda jamii pia, na alikuwa ni kiongozi mzuri, lakini akaweza kufariki dunia. Lakini kati ya vitu ambazo alikuwa akizungumza, watu wa kijiji walizungumza na Kameme na wakadai kwamba Mighty Salim off late nyimbo ambazo alikuwa akizitoa pia zilikuwa zinawafanya kuona ni kama alikuwa anajua ataweza kufariki hivi karibuni kwa sababu ya nyimbo ambazo alikuwa akiziimba. Lakini sasa kati ya vitu ambazo walizungumza ni ikiwemo vitu ambazo alikuwa akizifanyia wanakijiji, daraja, kuwasaidia kujenga, vitu vingi, akiwasaidia vijana. Lakini kwa upande wangu nilipokelea hili jambo kwa uzito zaidi kwa sababu ni kitu ambacho sikutarajia hata kidogo. Lakini all in all tunasema Mungu yupo na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Ulichukulia vipi swala hili? Toa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.